What is his name? Okay, I understand the protocol. What is his code name?
Bell Bottom.
Picha linaanza tu Pakistani na India wanasitisha vita ambavyo vilikuwa vinaendelea baina yao, jambo ambalo kwa upande wa India ilikuwa ni tofauti, kwani kuna vitendo vya ugaidi ambavyo vilikuwa vinaendelea nchini humo, ikiwemo utekwaji wa ndege, milipuko ya mabomu na mengine mengi. Sasa siku moja kulikuwa kuna ndege ambayo ilikuwa inatoka India inaelekea London, na kuna mama yupo ambaye alikuwa kama abiria tu, na huyo mama ana watoto wawili, mmoja anaishi London na mwingine anaishi India, na alikuwa anaenda London tu kwa ajili ya kumsalimia mwanaye. Yule mwanaye wa India sasa ni mwalimu ambaye anajua lugha kama sita hivi, pia ana uwezo mkubwa sana wa kutunza kumbukumbu. Kwa bahati mbaya sasa ile ndege alikuwa amepanda mama yake ikatekwa na kuelekezewa Pakistani, ambapo ilikuwa kama ndege ikitekwa na kufikishwa Pakistani, serikali ya India inawasiliana na serikali ya Pakistan na serikali ya Pakistani inawasiliana na wale magaidi, wanaeleza wanachokitaka, kama ni pesa au pengine walikuwa wanataka magaidi wenzao waliokuwa wameshikiliwa kule India wanakuwa wanaachiwa na wenyewe wanakuwa wanaachia zile ndege. Sasa yani mchezo ukawa ndo huo, ile ndege ikaachiwa bwana. Watu wote walikuwa wazima isipokuwa yule mama tu alifariki, na kifo chake kinasemekana ilikuwa ni mipango ya Mungu kwa sababu alikuwa anaugua pumu muda mrefu, yani sio sababu ya kutekwa kwa ile ndege. Unaambiwa sasa, baada ya miaka 6 kupita, ikatekwa tena ndege nyingine. Cha kushangaza ni kwamba yule mtoto yule mama ambaye ndo amebeba jina la movie Bell Bottom akawa amehusika kwenye mission ya kudili na wale magaidi. Imagine. Maswali ni mengi sana, ilikuwaje mtoto yule mama akashiriki kwenye masuala ya kiserikali na je, alifanikiwa? By the way, hii movie imebase on true story, so unaweza ukatisha nayo weekend kama hii inakuwaje ya kinyonge kwa mfano. Yo, mimi naitwa Winnie Mari, kama kawaida kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na movie unazipata.